What's up everybody, this is Kayla Meddy na hapa ni Campus Flavor, time pekee ambapo wanafunzi wa vyuo mbalimbali tunakutana kuzungumza ya kwetu wanaotuhusu, masuala ya vimbwetani, desa, chabo zote zinahusika hapa. Na asante sana kwa Afrosag kwa sababu ndio walosababisha muonekano wa nguo zangu kama unavyoona hapa kuanzia juu mpaka chini, wao ndio wamesababisha. Lakini kikubwa unaweza ukapata namba zao, utaziona zinapita hapo baadaye kupata maelezo kamili kuhusiana na kwamba ni jinsi gani unaweza ukawapata. Lakini tuende straight to the point. Juni 1 ndo habari ya mjini kwa wanafunzi wote, kwa sababu tumekaa nyumbani muda mrefu, watu wamechoka, wanasema oh, tunageuka kwa maotieno, tunatumwa sana dukani, tunaambiwa tuoshe vyombo, watu wamechoka kukaa nyumbani. Lakini mtegemea nini kama nataka corona ipo? Mkienda mavyuoni kuna maambukizi, lakini mwisho wa siku katika hichi kipindi watu wameweza kuexpose talanta zao, watu wengine wameweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaja kuwa ajira pembeni. Sasa leo niko na wenzangu ambao tutadiscuss mambo yanayohusiana na kwamba kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya likizo, lakini kikubwa katika kusaidiana watu wanafunzi kusoma kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni Campus Flavor, karibu sana. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Casto Agustino Kayombo. Nimegraduate kutoka Chuo Kikuu Mzumbe mwaka jana, lakini kwa nafasi yangu nawakilisha kundi la wanafunzi wa vyuo ambao wamehitimu kuanzia mwaka 2017 na wengine ambao wako vyuoni. Sisi tumeanzisha jumuiya yetu tukiwa na minajili ya kuwakusanya wanafunzi wa chuo kwa pamoja ili wakalete impact kwenye jamii kupitia zile taaluma zao ambazo wako nazo. Manake katika jumuiya yetu tuna orodha ya wanafunzi ambao wako vyuoni wengine na wengine ambao wamegraduate katika miaka ya karibuni. Tunashiriki katika shughuli tofauti tofauti za kijamii. Shughuli ambazo tunadili nazo sisi kama katika jumuiya yetu, tunafanya charity. Pia tunaendesha miradi ya utunzaji wa mazingira, lakini pia tunafanya consultation kwenye masuala tofauti tofauti ya kijamii, lakini tunafanya mentorship program. Lakini kubwa zaidi kwa wakati huu tumekuja na program ambayo inawasaidia wanafunzi kusoma mtandaoni. Hiyo program inafahamika kama Soma Ulipo. Yaani katika jumuiya yetu tumeona kwamba akiwa wapi anaweza akaendelea kujifunza, hasa katika kipindi hiki ambacho mijadala ya kidunia, mataifa yanasisitiza juu ya kuepusha misongamano ambayo haina ulazima.
Watu wanalalamika kwamba mtaani hakuna ajira, mtaani watu kumenuna, hasa ukizingatia katika hichi kipindi ambacho corona ipo. Nyie mmeamua kujiajiri wenyewe, sababu ambayo pelekea labda utuambie labda kuna wengine ambao wanaendelea kutafuta kazi au bado kuna wengine wanasema kwamba mimi bwana nitajiajiri tu, tuache mambo mengine.
Okay. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba ajira ni tatizo kubwa, pengine sio Tanzania peke yake, ni nchi nyingi sana inakabiliwa na tatizo kama hili, lakini ndio maana sisi kama vijana tukaona kwamba tukaangalia trend kuanzia mwaka 2015 wanafunzi ambao wanahitimu vyuo tofauti tofauti ambao wanakadiriwa kufikia 500,000 kila mwaka, lakini hao wanafunzi impact yao katika jamii ni ndogo sana. Wao wanakuwa wana taaluma tofauti tofauti, lakini wanashindwa kuziapply katika jamii. Ndio maana tukaamua kuanzisha hii jumuiya ili tuwachukue watu ambao wana taaluma zile waweze wakalete tija katika jamii yao. Kwa mfano nimeongelea kitu cha consultation. Sisi tuna program ambayo tunaifanya kutoa ushauri wa kisheria na ushauri wa kielimu na issue nyingine za kijamii. Manake katika hizi program ndo pale ambapo wale watu ambao wame graduate vyuo wanaweza wakaisaidia jamii katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo manake kupitia hapo tunafungua mianya mingi sana ya upatikanaji wa ajira. Kwa mfano tuna issue za mentorship za wajasiriamali. Manake mtu baada ya kutegemea kwamba ataajiriwa na serikali, basi tunaweza tukamjengea uwezo wake binafsi mwenyewe wa kujiajiri. Yes, kwa hiyo tatizo la ajira lipo, lakini ndio maana tunakuja sisi ili kuweza kuwatengenezea vijana uwezo wa kutatua matatizo yao wenyewe katika jamii na kufanya wakaleta tija kwa zile taaluma ambazo wamezipata wakiwa chuoni.
Vyuo vinafunguliwa Juni 1. Ukiwa kama bado mwanafunzi ambaye unaendelea na masomo yako, umejipanga vipi?
Kama nijitambulisha kwanza, kwa majina naitwa Ramadhani Isa Hemed. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi kama wanafunzi wakati ambako vyuo vinafunguliwa Juni mosi, kwa kweli kwanza tumekuwa excited sana kurudi kwenye masomo kwa sababu Hii miezi ambayo tumekaa nyumbani, ukiachilia mbali tu kwamba hatukujiandaa kisaikolojia kuwa nyumbani, lakini imeharibu ile trend nzima ya ujifunzaji kama wanafunzi. Unajua unavyokuwa chuo, hali halisi ya mtaani ni ngumu kuiexpress au kuexperience kwamba iko vipi. Unahisi kwamba ukirudi mtaani maisha yatakuwa ni kawaida, simple, unaajiriwa na vitu kama hivyo. Kwa at least tumekaa mtaani miezi mitatu, tumeona uhalisia halisi jinsi ulivyo. Kwa mfano, swala zima la ajira, wakati mwingine unakaa mtaani hata 2000 ya vocha huipati. Kwa hiyo nafikiri mimi pia ni sehemu ya huu umoja wa wanafunzi ambao tunauita kama Sustainable World Initiatives, ambako mimi kama katibu wakati nikiwa katika huu umoja nimejifunza vitu vingi sana na nimeona kwamba una tija kwenye jamii, kwa sababu hapa ni mahali ambako kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mwanasheria, hata kama uko mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, ni sehemu ambayo unaweza kwenda kufanya kama vile tunasema a field, ni kama vile field, kwa sababu unakutana na watu unawashauri, kama ni mwalimu unafundisha, ingawa kwa kipindi hiki tulikuwa tunafundisha kwa njia za online. Kama wewe ni mfanyabiashara, maana yake tuliingia pia kwenye ujasiriamali mdogo. Kwa hiyo kama wanachuo tuko tayari kurudi kwenye masomo, lakini pia kama Sustainable tuko tayari kuisaidia jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu lengo la kuwa hapa ambapo tulipo sasa hivi vyuoni ni kuleta tija kwenye jamii. Kwa maana ukishafika kwenye level ya kugraduate, especially kama degree ama diploma, mtaa unakuangalia kama mtu ambaye ni msomi tayari na mtu ambaye una maarifa na ujuzi. Kwa hiyo katika hii taasisi ambayo tunatamani ije kuwa taasisi baadaye katika huu muunganiko wa wanafunzi, tuna wish siku za usoni ije kuwa kama organization ama ije kuwa kama platform kubwa ya wanafunzi kuja kupata exposure ya hali halisi ya maisha, lakini exposure hii waanze kuipata tangu wakiwa vyuoni. Kwa mfano mimi sasa niko chuo, lakini tayari hali halisi ya mtaani kwa uchache wake naifahamu. Kwa hiyo mazingira ya chuoni sasa hivi nikirudi, hata lile boom pia sitalitumia kama mwanzo, kwamba like you have boom then unaangalia trend ya simu mpya imetoka ipi, iPhone Max unaenda nazo hivyo. No, this time around maanake tumeshakaa chini, tumejifunza kwamba maisha mtaani yapoje na mambo yanaendaje.
Tukija tukiangalia uhalisia wa wanafunzi tunajuana, yani tunajuana. Yani kuna wakati mwingine tunaweza tukaongea mbele za watu lakini tunaonekana ile sisi wenyewe kwa wenyewe tunajuana. Mwanafunzi pengine anaweza asihudhurie hata vipindi na asijali, na wakati mwingine anaojali, wakati mwingine linatokea. Tunarudishwa vyuoni, wengine hata mtaani anaweza akapita hasivae barakoa. Unadhani ni sahihi sasa hivi kufungua vyuo ikiwa bado janga la corona lipo?
Mimi kwa upande wangu naona ni jambo jema kwa sababu hakuna mtu ambaye alijiandaa kulipokea hili janga la corona, lakini sasa kwa sababu limeshatokea hatuwezi tukasema kwamba hii ni room ya kusema tusimamishe shughuli zote ambazo tulikuwa tumezipanga kuzifanya awali.
Lakini watu wanaweza wakaja wakafariki kwa sababu ya maambukizi ya corona.
Magonjwa mengi ambayo yanasababisha watu kufariki sio corona tu. Nafikiri swala la msingi sisi kama wanajamii ni kuchukua tahadhari ambazo tunashauriwa na wataalamu wa afya na Wizara ya Afya. Lakini tukisema kwamba tusitishe kila shughuli za kijamii, za kiuchumi kwa sababu ya corona, nafikiri hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba corona itaisha lini. Hakuna risasi ambayo ni ya dhahabu kusema kwamba inaweza ikapiga mara moja na corona ikatoweka kwa 100%. Hakuna hicho kitu. Manake inabidi tujifunze kuishi na huu ugonjwa kama tunavyoishi na magonjwa mengine. Tutaweza tukapata kinga, tunaweza tukapata tiba, lakini hakuna uhakika kwamba huu ugonjwa utaondoka kwa 100%. Kwa hiyo lazima shughuli zingine ziendelee kama ilivyo ada.
Nataka uniambie kwa jinsi gani taasisi yenu, kama mnataka ije kuwa taasisi, jinsi mnavyofanya kazi hususan katika hichi kipindi ambacho corona ipo lakini inaondoka, kuna wanafunzi ambao bado wako nyumbani. Ni jinsi gani mnavyofanya kazi?
Okay, asante. Kwa wakati huu labda niongelee program ambayo tumeiratibu kwa kipindi hiki ambayo inaitwa Soma Ulipo. Hii program ndio program mama kwa wakati huu kwa sababu inaweza kumsaidia mwanafunzi ambaye yuko nyumbani sasa hivi kutokana na janga la corona, akasoma, akaweza kujadili na wenzake, anaweza kukutana na walimu ambao yeye atawachagua katika mtandao, wakaweza kumfundisha, wakamsaidia katika learning process. Maanake kwa wakati huu sisi kama taasisi tunajaribu kutekeleza majukumu yetu, lakini katika minajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza misongamano isiyo ya lazima kama tunavyoshauriwa na wataalamu wa afya.
Tuangalie kwenye upande wa pili ambapo wazazi wachache sana wanaruhusu watoto zao kumiliki simu. Na wakati mwingine hata kuwapa simu watoto zao. Kuna wakati mwingine mzazi hata kama wewe ni mtu mzima lakini huwezi ukashika simu yake. Mmejitengenezeaje mazingira ya kwamba mzazi huyu wa Kiafrika, mzazi wa Kitanzania ambaye haruhusu mwanae kushika simu kwamba okay, mimi nataka huyu mtoto wangu ajifunzie kupitia simu?
Ya, tunafahamu changamoto iliyopo ya sasa achana na ile kwamba mzazi kumpa mwanae tu simu, lakini kuna watoto ambao pia hata wazazi wao pia hawana access ya smartphone. Kwa hiyo tatizo tunalifahamu kwa ukubwa wa kiwango gani, lakini tunachojaribu kufanya ni kwamba huu mfumo ni mfumo shirikishi na ni mfumo ambao lazima mzazi awe ni sehemu ya kujifunza kwa mwanafunzi. Lakini pia teknolojia ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa, kwa maana hata kama tutakuwa tunaenda vipi kwenye masomo, lakini pasi na kuzingatia kasi ya teknolojia hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo lazima mtoto aanze kuizoea teknolojia katika masomo, hata katika maisha ambayo ni ya kawaida. Tunatamani ifike kipindi mtoto hata kama ukimpa simu au anajua kwamba nikienda kwenye application hii, kwa mfano Instagram, nitakuta vitu ambavyo ni relevant, na nikienda kwenye application hii nitakuta vitu ambavyo ni relevant. Kwa hiyo wito wetu ni kwa wazazi wawe pia sehemu ya mkakati wa kuwafanya watoto wawe ni sehemu ya teknolojia. Tusiwabane sana watoto wetu kwenye swala zima la teknolojia. Unaweza ukachukua simu ukampa, ukaweka parental control kwa baadhi ya application asiweze kuzi access, aka access zile ambazo tu ni relevant kwake na kwa umri wake alionao.
Eleze ni jinsi gani ambapo mtu akitaka kuwapata, yani nyie tuseme access nzima ya kitu chenu ambacho mnakifanya.
Kwa wakati huu tunapatikana physically, tunapatikana Kigamboni, Dar es Salaam karibu na daraja la Nyerere, pale pana ofisi zetu. Lakini kwa mawasiliano ya simu mtu anaweza akapiga namba ifuatayo au akatuma message 07 84 08 28 60. Instagram anaweza akatupata kama Sustainable World Initiatives, Facebook Sustainable World Initiatives, Twitter Sustainable World Initiatives.